News, Nairobi.
Wafugaji kaunti ya Samburu wamepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwagawia ng'ombe aina ya Sahiwal ili kuimarisha ufugaji. Kwingineko, wakazi katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi wanalalamikia jaa la taka ambalo limekuwa kero kwao. Haya na mengine mengi kwenye mkusanyiko ufuatao wa taarifa.
Serikali ya kaunti ya Samburu imewapa wafugaji wa eneo ya Samburu ya Kati ng'ombe 900 aina ya Sahiwal ili kuimarisha uzalishaji wa nyama na maziwa. Gavana wa Samburu Lati Lelelit akiongoza shughuli hiyo, huku walionufaika wakisifia mpango huo.
Every single resource yenye sisi tumepeana, hakuna imefanyiwa kwa hii maofisi, imefanyiwa na watu katika vijiji yao. Hakuna concept ingine kama hiyo imefanywa Kenya.
Ng'ombe kama hizi hata kwa historia hakuna, hatujapata. Kwa hivyo tumepata kwa hii serikali ya Ruto na tumepata kwa hii serikali Excellency Governor Lati Lelelit.
Kwingineko, wakazi wa mtaa wa Kawangware 46 hapa Nairobi wanalalamikia ongezeko la taka ambalo limetapakaa hadi kufunga barabara eneo hili. Wakizungumza wamesema kuwa taka hiyo imewaathiri pakubwa na kuwasababishia magonjwa mbalimbali. Sasa wametoa wito kwa serikali kusaidia katika kuzoa taka yenyewe.
Baba kufika saa hii haitolewi from December up to now. Na kanjia tuanga tu magari mbili tatu mbili tatu wanaenda. Plot yenye niko tuko na magari ziko, tuko na gari ya tenants zimekaa kwa plot 4 months haijatolewa kwa sababu imefungiwa na takataka kwa njia.
Kwenye taarifa nyingine, viongozi wa jamii ya Kisomali katika kaunti ya Isiolo wamelalamikia ongezeko ya visa vya usalama na kumshutumu Waziri Kindiki kwa kutochukua hatua yoyote.
Development ya serikali yote inaangalia Isiolo, barabara yote zinaangalia Isiolo, kila pahali inafanya namna hiyo. Kama Isiolo mwenyewe saa hii ndio inapata hii shida, sasa sijui kaunti zile wa Northern Kenya ambayo wako mpakani itakuwa namna gani?
Na kwenye habari tofauti, idara ya huduma ya misitu Kenya imeanza kutumia teknolojia ili kuchunga misitu katika kaunti ya Kilifi.
Kama Kenya Forest Service tuko na njia nyingine ambayo tunaitumia kuweza kujua happenings katika eneo hili la Kilifi katika misitu, ambayo tunapata alerts au tunapata ujumbe kutoka kwa satellite ambao unatueleza mahali fulani pamefunguka. Sasa tunaweza kuenda tukaweze kujua ni kitu gani ambacho kimetendeka na ni hatua gani ambayo tutaifanya.
Hatimaye Douglas Mbilu, spika wa kaunti ya Makueni, amewasihi viongozi kutoka kaunti ya Machakos kujiepusha na migogoro ya mipaka, akiwasihi kutatua swala hilo kwa njia ya amani.
If you are a leader in Taita Taveta and you claim that Mtito Andei and Mackinnon are in Taita Taveta, you are likely to be elected. But I want to warn the current governor. It's not going to help him, because those dramas is either you deliver to the people or you continue lying to them that you're going to claim Mackinnon and claim Mtito Andei for re-election. So that is a drama that has been caused by leaders from Taita Taveta to cause friction between Kambas and Taitas, which you are not going to allow.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Tukiachana na hayo, afisa mkuu wa polisi wa kituo cha Juja John Misoi.